Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Maryann Komu. I'm back with another banger of Never Have I Ever. Na tutaanza, kila mtu atajiintroduce, then we start. Tuanze wapi? Tuanze na
Anza na ladies.
yeah, anza na wewe.
Malizia na gentlemen.
Tukija hivyo.
Hi guys, welcome to this channel. My good name is Bobo Monica from the Barracks family.
Hi guys, my name is J Love Gigi. Welcome to this channel. Please consider subscribing.
Thank you.
Hello guys, my name is Samuel John the Shining Star and welcome to Maryann Komu. But ukipatana naye kwa njia unaweza muita Shiko, so make sure you subscribe before anything. My YouTube channel The Shining Star Kenya, my IG The Shining Star, my TikTok The Shining Star, everywhere The Shining Star.
Hello family, welcome back to Maryann Komu's channel. Kama kawaida ukipatana naye kwa njia, muite Shiko.
Mwite Shiko.
Unaweza muita Shiko.
Ukifika mtandaoni, Maryann Komu.
Mwite Komo.
And similarly guys, visit the Barracks family, weze kusubscribe, support our guy Shining Star and
J Love Gigi 254.
yeah, yes.
Yeah, tuanze. Never have I ever gone on a date with no intention of paying for anything.
Hey, umesema haraka, rudia.
Never have I ever gone on a date with no intention of paying for anything.
Hey, kizungu hiyo kizungu bwana.
Yes, zumi.
Hey, mi nimeelewa.
Sawa, ushaienda kwa date na unaenda hakuna kitu unajua unaenda kulipia.
Eh. Yaani umeenda kama hutaki kulipa, wewe
Yeah.
Ama upeleke
umeenda tu date.
Alafu kuwa una anything?
ama kama ni boy upeleke dem na unataka kuhepa, usilipe.
Eh.
Yeah.
Eh.
Hey, hapana, sijajipata hivyo.
So never.
Hey, hadi mimi sijaijipata hivyo, never.
Mi najaribu kukumbuka scenario kama hiyo, ni kama nishajipata. Sikumbuki anaweza kuwa alikuwa dem gani.
Umeenda na mama hiyo ulipi.
Nikaamua hii silipi. Juu imebo, unajua ukienda date natakanga at least kuna end result, unaelewa?
At least ende fiti.
Lakini ukienda end result
Na lazima ikuwe ni dem, hauwezi kuwa unaenda na mabeshte wako hapo
Ah, bana, hiyo si date.
hapana.
Hiyo si date. Hiyo ni boy.
Hiyo ni ubesti.
Yeah.
Hiyo ni
Ama hiyo inaitwanga boys.
Kuspoil mabesti.
Hiyo ni tuseme na maboys.
Ah.
yeah.
Yeah.
So mimi sijai. Mimi date yote yenye naenda nakuanga like nimejitolea mimi ndo nitalipa.
Aha.
Nakuanga nimejipanga.
Hey, Shining Star.
Si ati sisi yenye tulienda, si hatukuwa tumejitolea tutalipa.
Eh.
Shida ni ukienda date kuna end result.
Eh. Oh, uone venye date inaenda mbaya mbaya.
Unaelewa? Lakini ukiona venye date inaenda na maongezeko pale na end
Eh.
By the way.
result ni kama haitapeana.
Mimi nikiona imeenda mbaya kenye nafanyanga, nasema acha tu tulipe tu, call it a day, yani aziniishe.
Yeah.
Nitaharakisha hiyo date iishe, unaona? But usikuwa umekuja na best wako. Kwa kama umekuja na best wako, definitely mimi nakulipia wewe, mabest wako wanajipanga ama nikose kulipia nyinyi wote.
Anajipanga.
Hai.
Eh, okay.
Mimi nitaenda na sitalipa. Mbona nilipe? We.
Unless wewe si utakuwa umepelekwa date.
Of course yes, ni dem.
Ah, ungekuwa na mademu wenzako.
But nowadays madem sananga story.
Ah.
Dem ndio anafaa kupeleke date.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Next question.
Hiyo nayo ni ngumu.
Never have I ever met with someone from a dating app.
A dating hub.
Tinder.
Yeah.
Tinder, Facebook, nini huko kote.
Yeah.
So acha mimi nianze.
Mm-hmm.
Mimi nishaipatana na dem pale FB. FB pia ni kama dating app.
Yeah.
So huyo dem tukakrashiana, as in ushaipenda mtu mwenye hujamuona. Unapenda ni ile mnatumiana tu picha, mnapendana mnapendana kabisa mpaka inafika place sasa mpaka mnaanza kupeana jina za watoto, mtoto wetu tutamuita hivi, tutamuita hivi.
Ikifika mahali ya kuita na kutoka.
Na hamjaipatana.
Na hatujaipatana. But finally tulienda kuwa tubreakiana bila kuonana, unaona? Cause mimi niliamua kutumia account nyingine nikamtext, "Hey, it's your boyfriend." Akauliza who? Akauliza jina ingine. "Hey, it's your boyfriend." Akaniuliza sijui ni akauliza akasema sijui ni Kevo. Nikajua si hiyo jina exactly but ni example tu.
Yeah.
Nikajua hakuna, mimi si yuko. So hiyo maneno ikaisha hivyo.
Lakini hujajibu swali. Swali ni ushaipatana?
Nimejibu. Oh, kupatana like face to face.
Yeah.
Ah, face to face mimi sijai.
Oh, good. Next.
Face to face. Nishai.
Mm-hmm.
Nishaipatana na mzungu.
Walai. Oh, kutoka
Eh.
Na mbona uko hapa leo?
kwa gani?
Ina maana umeshaomoka.
Anafaa kuwa Canada.
Sasa ilifika place akarudi kwao.
Oh, yeah.
Na mimi mkaachana.
Oh. Hakukulipia visa.
Kai.
Hey.
Sad story.
Miss
Acheni kunihurumia sana, nitalia.
Sawa.
Mi sijai kuwa na kismati ya kupata demu ni kwa mtandao. Hata ng'ang'ana aje, hamtaipatana.
Kuchat tunachat vizuri like but the moment
Kuchat tunachat vizuri.
Aki nimeimagine hadi hapo ka
unataja kumeet
Meet up
story.
hapo ndo line ina draw.
hazijipi.
Oh.
Ah.
So sijai kuwa na kismat.
It's a long story but ni venye mtu hawezi weza kuexplain lakini.
Take heart. Don't worry, don't worry.
Okay.
Sorry, sorry.
It's okay.
Ni mpoa.
Yeah, I understand for whatever happened.
Unajua mzungu hapo ulikuwa ushaona madollars.
Bobo na wewe.
Sasa ningekuwa tu nimeomoka.
Mm.
Mi ni shy.
Acha tu niache kuimagine.
Na tukapatana, but haikuwork.
Hey.
Ni kimtu nilikuwa naona Facebook na mtu nilipatana na yeye.
Ni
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 different.
different background, eh?
different.
Kwa Facebook alikuwa amekaa kijana, but in reality ni mbaba.
Alikuwa amejinini na my
Alikuwa amepiga nini inaitwanga aje filters.
Filters, filters.
filters.
Lakini ndio maana kulikuja ni video calls. Alingeweza video call
Eh, unajua hizi yaka video huwezi
Tulikuwa tunafanya hata video call.
unacheki
Ah, alikuwa na
kwani alikuwa ana filter hadi
Ni kama nilikuwa naongea na mtu tofauti, sijuangi
filters.
ama alikuwa na
vile.
ama kamera. Unajua sometimes kamera inaokoleanga msee.
kwanza kama uko na iPhone.
Ah, sawa.
By the way, unakuwa na kamera safi.
Sana.
Mm.
Kama ya Shining Star inakuanga safi.
Sana sana by the way.
Mbaya sana.
Alafu ukipatana naye kwa barabara unaweza kimbia mbio.
Wewe acha.
We, mi nishaipatana na mtu kutoka IG.
Uh-huh.
Yeah.
Na mkadate?
IG. Mm-mm. Never have I ever slept with someone on the first date.
Mm.
Hey.
On the first day.
Lazima ikuwe date like date.
Yaani umepatana na mtu siku ya kwanza na ukalala na yeye.
Hata si lazima ikuwe date, si ndio?
Ndio lazima ikuwe kwa zingine maybe mnaweza tu kuwa kwa njia na
Si lazima ikuwe date.
Ilikuwa
Yeah.
mnaelewana.
mmedate na mnaelewana.
Eh.
Ah, okay. Tuanzie hapo.
Tuanzie na wewe.
Yeah.
Oh, siku ya kwanza. Day one.
Yes. Siku ya kwanza kupatana kwa like unajua kuna kupatana mingi. Mnapatana kwa hoteli hiyo.
Yaani in short, iko hivi, haujui mtu, mmepatana na hiyo siku na mmekulana hiyo siku.
Ama ni private yani. Aka background ka smart. Mm.
Eh, hapana, si hiyo siku basi kama ni hivyo.
Na wewe ushai?
Azi, mi sijai.
Hujawai?
Sijai.
Mbona?
Ujai.
He, na wewe Barak?
Sijawahi.
Hiyo ni kitu ya kawaida.
Kwa mwanaume.
Si kwa mwanaume.
Hiyo kwa mwanaume.
True story.
Hata si ati kwa
Si
Mm.
mwanaume.
mwanaume peke yake.
Cause kama ni mwanaume, kwani alipatana na nani? Si ni mwanamke?
Eh, si mwanamke. So nini yote
Do kwa mwanaume, anytime nilikuwa nasema mwanaume, wewe kama mwanadada ukienda kwa mwanaume, kwani umeenda kwaya?
kwa mwanaume ni rahisi. Enyewe hapo ni ukweli.
Kwani umeenda kwaya? Unamwambia
Story, true story, true story.
Ingekuwa tunataka kwaya tungeenda kanisa bana.
Kama ni kwaya tungeenda kanisa, kama ni kesha
True story.
Mm.
tungeenda kanisa. So, that is something very normal, yeah.
Ah. So mimi nimeshawahi though ilikuwa ni bash. Na by the way ni area tu za huko zenye tuko.
Oh.
Hey.
But ni kitambo nikiwa kijana, bado nikiwa kijana.
No, lakini kama sasa hivi kama sasa hivi unaenda.
Hey, ukiwa kijana ulikuwa unajua bado mambo mingi. Kwani sasa wewe ni
Wewe sasa hiyo ni mzee.
anasema ati akiwa kijana, ati ukiwa
Ukiwa kijana.
Like ni last year,
kijana, kwani wewe ni mzee saa hii?
Last year.
Si
Yeah.
January.
ungesema tu hivyo last
Ungesema
Last
No, okay, sasa
year.
hivyo.
January. Mm.
nikuulize kama sasa hivi ujipate kwa scenario kama hiyo, maybe jamaa amekutembelea tu kwako mara yako ya kwanza.
Mhm.
Unaweza kubali nini?
Situation. Form ikijipa. Form ikijipa sasa mbona tukatae?
Inalingana na situation yenye atakuwa.
By the way, yeah.
Kama amekuwa karibu.
Situation na by the way unajua mwanaume anakuanga always willing. Always. Tushasema tutaki kweli?
Hapana.
Hatutaki, tunakuanga always willing.
Nasemanga tu
But dem leo anaweza kwambia sitaki leo. Na ako
Dem ako
Na unabidi
serious.
funny, dem anaweza kwambia hataki leo
unamforce.
Mm.
na kwa moyo anasema ai, siendelee tu kuomba, unaelewa?
Anataka. Mm. Na kuna watu wenye hawajui kuomba sana. Ni ile tu kimnyima. Ah.
Watu ama wewe.
Amesonga.
Anaondokea.
Ah.
We, mi ni shy.
Okay.
Mhm.
Tulikuwa tumeenda swimming pool kwanza.
Wewe.
Kwa simu.
Kwa swimming, si kwa maji.
Kwa maji.
Tulikuwa tumeenda swimming alafu tukaenda sasa ka house party.
Mm.
Yeah.
Mambo ikachemka.
Mambo ikachemka.
Mambo ikachemkia huko.
Mambo ikachemkia huko.
We,
Okay.
Never have I ever pretended to get a text or a call to leave a date.
Mhm.
Yaani umeenda date, alafu una pretend kuna mtu amekupigia simu ndio utoke kwa hiyo date.
Mm. Utoke hiyo date, as in hiyo date imekubore.
Ya imekubore.
Mm. Okay, mi sijawahi. Unajua sijaenda, by the way sijaenda dates nyingi sana. So sijapatana na mambo mengi. Mm.
Mi nishaienda bash ya ni si date bado bash ni ama
Ni kama tu umepelekwa date na mtu.
Date as in?
si nikaa tu hadi bash ni nini ama
Mm.
Bora umeenda na mtu, sasa unajaribu kumtoka.
bora umeenda na mtu. Saa nishaipelekwa na boy tukaenda bash fulani, but mi nikaboeka tu juu vitu zenye anataka tufanye huko like ni vitu zenye mi sijazoea kufanya kwa public.
Mhm. Mm. Mm.
Kama gani hizo?
Kuna mtu akwambianga akukiss na hujazoea.
Relax. Relax, relax. So, sijazoea.
Mhm.
Saa unasikia tu huyo mtu tu. Yaani like vitu anakwambia au kuwa umeexpect, but unaona tu anakuforce na wewe hutaki. Badala angalia one vitu zenye naambia huyu mtu tufanye na hataki, alenge, yeye anaendelea tu kukuforce.
Mm.
Ah, mi ikabidi tu nimeboeka.
Eh,
Nika text best yangu nikamwambia yani tukaplan tu.
ukamwambia kupigie simu.
Oh.
Anipigie. So nikamwambia, nimepigiwa simu, acha nirudi. Hui.
But I think Bash unafaa uelewe vitu kama hizo zinahapeningi.
Yeah.
Ah, si hivyo,
Hakuna bash vizuri
Kwanza hata ukiangalia jina Bash iko na
unaweza angalia reaction ya msee.
Bash ni usharati tupu.
hiyo vitu zote sasa, unaelewa usherati, unaelewa?
Ah, lakini sikatai inakuanga na hiyo usherati, but hey, kuna usherati na
Mm. Mm.
Private na public.
usherati zingi, lakini vitu zenye msee anakuforce hizo hazifai kwa public.
Hiyo ilikuwa too much. Mhm.
Unaona?
Mm.
Okay, Barkevo.
Me, okay, me mostly okay, actually sijai walk out of the date because date zenye imeenda kadhaa I'm the initiator.
Mm.
Unaelewa, I'm the initiator of the date. Sasa siwezi initiate date.
Oh, wewe ndio umeinitiate your date.
Oh.
Aha.
Though kama ni mamorio, tuko na mamorio na wako na madems wengine, nishaenda mahali nikaona bili imekuwa mzito na hapo sina demu yangu, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Nikashika simu na kuondokea.
Hivyo ndio uliondokea.
Yeah, hiyo nishaifanya, yeah.
Mm.
Eh.
Eh.
Hakuna demu yako lakini unafaa kuspoil mademu wa wenyewe.
Lakini unalipa bills.
Ah, hiyo nayo si fair.
Hiyo haiwezi.
Hiyo haiwezi.
Hiyo si fair.
Sawa, next.
Mm.
Mi nishai work out.
Mm.
Tulikuwa tumeet na first time, first time. Huyu boy ana force ati tubaki, ilikuwa Wednesday. Si ndio tulimeet na Wednesday?
Yeah.
Ana force ati hana classes, to chill tu kwa nyumba to watch. Mi si fan wa kuwatch. So nikajifanya niko na shughuli, nafaa kushukwa, sijui nafaa kufanya nini. Ndio sasa nitoke tu, niende niachane na yeye hiyo siku na nimdrop, ndio tupatane naye.
Yeah.
Mm.
Ulikuwa unataka mfanye nini?
Okay.
Au ulikuwa unataka kuwatch?
Yeah, nikwambia huyu alikuwa destiny helper.
Kaenda.
Sasa niko hapa mimi mwenyewe.
Sawa, next question. Never have I ever gone on a date just to make someone else jealous.
Hey! Acha nianze.
Hapo ndo tumekupata sasa.
Acha nianze. Hey, mi ni shy. Like ushaipigwa ki heartbreak?
Kai.
Hmm?
Heartbreak moja international.
Hey, moja imeenda shule.
Mm.
Eh? Na si ile shule cheap cheap.
Mm.
Group of schools.
Shule yani
Group of schools.
Group of schools.
shule.
Mhm.
Hmm?
Mm.
Mimi nikamwambia Mori utajua ujui. Nilitafuta tu friend.
Mm.
Yaani hata si eti like kuna venye tuko na yeye atudate. Yaani best tu. Yaani nikaamua nikajua Sunday mali anaendanga hivi huku na huku na huku. Kama so nilikuwa najua tu places zote, yani place tu za tulikuwa tunaenda naye
Mm.
Oh.
tukidate. So nikatafuta msee tu. So juu vitu zenyewe zenye tulikuwa tunafanya huko ni vitu tu zenye zinamuhuma vibaya, lakini sitawaambia ni gani, lakini mjijazie tu hapo.
Yeah, kufikia hapo
Sawa.
Lakini nilimfanya
tumeelewa.
Tumeelewa.
Kufika hapo tumeelewa.
Tumeelewa.
akasikia.
Za ndani shehe, za ndani.
Tumeelewa.
Nilimfanya akasikia ni kama anaweza kufa
Tumeelewa.
Mm.
alafu afufuke next month.
Okay.
Hey.
Bobo kuwa next.
Kai, mi ni shy. Ah, mi sijawahi.
Hey, mi nisha hey.
Okay, mi sijadate wanaume wengi, nimedate ex wangu na huyu. So sijawahi.
Oh, so una experience
Eh, wale loyal.
Yaani huyo ni
sana.
Unaona nimeliangukia?
ex-boyfriend hadi mimi. Ni
Hey.
Eh, naye
ex-boyfriend.
Aha, Kevo.
Barack.
Oh, kan mimi, miss anything to do with the relationship, tukiachana ni sawa tumeachana.
Mm.
Siwezi taka ati nikuumize. So anything yenye nafanya from the time ugonye tumeachana, sifanye kikuume.
Mm.
Na mtu akikuumiza,
Nafanya tu ati ni mimi. Okay, personally kwa madem zenye nimedate wote sijaiumizwa.
unamwachia.
Maybe mwenye anaweza niumiza ni mwenye na date naye sahi, my girlfriend. But wenye nimedate nao wote
Oh.
Ah, ah.
ilikuwa mchezo, hata walikuwa serious but ilikuwa mchezo kwangu.
Kwako ilikuwa mchezo
Yeah, kwangu ilikuwa
Au wenyewe walikuwa
lakini kwao ilikuwa
mchezo.
serious, but huko umeconsider serious.
serious. Kwao ilikuwa serious.
Yes, personally sijai consider a lady serious apart from my able girlfriend over here.
Mm. Mm. The okay.
Okay.
Yeah.
Eh, we mimi ni shy.
Shining Star.
Mimi ni wewe, kuna dem fulani nilikuwa na date, alikuwanga wa shop, anauza duka. Sasa ile time yenye vitu zienda vizuri.
Unaangalia.
Eh, nimesikia tu waduka hapo.
Alikuwa anataka kuduka.
Eh,
Uliangusha shop ama?
Labda ilikuwa yao.
venye vitu zikwenda vizuri. Sasa ni ile design napita na dem mwingine, mnaenda kununua hapo hivyo, unaona? Mnaenda mnanunua, alafu sasa huyu dem by the way tushaongea naye, namwambia wewe tukifika hapo hivyo unishike vizuri, niite tu babe nini nini vitu kaa hizo.
Cheze chini. Oh.
So tumeenda tumemake aka feel jealous vitu kaa hizo. Na by the way huwa ina work by the way. Huwa ina work, unakutanga unaanza kutafutwa tena.
Yeah.
So mwenye hajajaribu hiyo trick, you can go and try.
Okay. Never have I ever slept with my friend's ex.
Or slept with your friend's ex.
Your friend sex.
Yeah.
Okay.
You have never where. Hey.
Never.
Bobo unajua
Ever.
Ever, ever, ever,
hajawahi.
Jawahi.
ever.
Sijawahi.
Mi ni shy.
Hey, hey, utatuonyesha mambo bwana.
Beshte ya ex wako?
Hey, shko.
Kiko ni nini hujawahi?
Friend to your ex. Hebu friend to?
Yeah. Your ex.
Ex-boyfriend.
Friend to your ex boyfriend.
Yani
So for example kama ni Charlie.
Eh.
my friend ex.
Eh.
Sasa beshte yangu kama ni dem, ex wake.
Ex yake.
Oh, so kama mimi ni boy.
Ex
Ex wako.
Ex wa
wako.
Beshte yake.
ex wa beshte yako.
Hebu hiyo swali ex.
Ah, that is normal kwa wanaume.
Kumbe
Ama shaini
Kumbe siko peke yangu.
Eh, eh.
hiyo ni kitu normal.
Hii kitu ni kitu ya kawaida.
Na huwa naambia wanaume before when I was still young, mimi nilikuwa napenda madems wa mabeshte zangu, unaelewa?
Though, Na sijui mbona mtu anapendanga kichwa wenyewe.
Eh.
Hakuna kitu mrembo, hakuna kitu
Even as a boy, eh.
Kazi ya wenyewe.
mrembo kama manzi ya demu kama manzi ya beshte yako
Ya beshte yako
Eh.
when you are still young.
bas.
Eh.
Yeah.
So mi nilikuwa almost but venye nilikuwa naona boys anapenda udem hata kama ni wameachana.
Hiyo simu yako? Oh.
Venye nilikuwa naona anapenda udem hata kama wameachana, nilisema haina haja ya kuumiza best yako tena, unajua hapana.
Kwa sure huku mumashare.
Ni ile design unapanga, kuna by the way ilikuwa ka December fulani akapitia simu yangu akapata tuna chatting na ex wake na venye tunapanga mambo mengi. Kasikia unaweza nifanyia hivi bro. Hey bro, unaweza nifanyia hivi. What happened to bro code?
Kidogo akudunge mavisu.
Mi kuona hivyo nikasema we haina haja ni push further. So nikaambia kifaa we hii mambo itabidi tumeachia hapo.
Hapo.
So nilikuwa almost.
Mm.
Last but not least, never have I ever slept with more than one person in a day.
Siku moja.
Kwa siku umelala na watu kadhaa in
Mm.
Ai,
one day.
Oh.
mi sijawahi.
Pia mimi sijawahi.
Sijawahi. Hey.
Hey, hiyo ni usherati.
Hata kama ni usherati, hiyo sijafika hapo.
Hey.
Hey, hiyo ni usherati.
Okay.
Acha nione nani ako na mimi.
Hey, Baraka.
Acha nione nani ako na mimi.
Venye Baraka ameanza.
Hiyo ni usherati.
Hapana, hapana. Si poa.
Sema ukweli.
Sema ukweli.
Ni yalipita, si
Yeah,
Unajua,
sahi.
yalipita,
yeah.
We are not judging.
yalipita.
Yeah.
Hey, lakini hata kama
Guy, more than one here.
In a day.
Okay, do happen.
Yeah, things happen.
Yeah, it will happen.
lakini kuna wenye wanaifanyanga ikiwa kama kazi.
Na hiyo si usherati. Na si tunatetea hiyo stuff.
Kazi, unless ni kazi.
Sikiza.
But si ni usherati.
But opportunities ndio zilikuwa mingi.
Ni ujana. Opportunities come.
Hiyo ni kazi.
Yeah.
Hiyo ni kazi.
Si kazi cause ukifanya kazi yaani una for example,
Ah, hiyo huifanyi kama kazi.
Same.
Lakini kuna wenye wanaifanyanga kama kazi.
Ah, sasa
Sema
yeah, kuna wenye wanafanya
sasa kufanya
madem
kama kazi.
kama kazi.
pale airport.
Sitasema tu ile yenyewe opportunity may arise na opportunity comes once.
Opportunity, yeah.
Ati upatane na ex anataka, boyfriend anataka.
Unajua kuna siku unakuta kuna siku ya bahati, leo umegonga asubuhi kidogo kidogo
Jioni
Jioni ingine
umepatana wengine.
umegonga.
alafu best friend wako anakupigia simu.
Unajua
Hiyo ni ile ya shiko ya kushindwa kutembea.
Ah,
Hiyo ni ile ya shiko ya kushindwa kutembea.
Unajua si maboy tushindwa kutembea, si tutakuwa tu sawa.
Lakini unajua vitu zingine zina happeningi.
By the way, mwanaume naye utakuwa
Asubuhi kuliwe na msee akose kukusatisfy. Utapigia mwingine, oh bestie uko wapi kuja hivi?
By the way.
Mimi ni shy.
Useme huyo aliniwasha na
Guy.
We.
kunizima.
Shiko.
Unasema huyo aliniwasha na kunizima, so unaita zima
Guy.
But
moto,
Bas, unaita zima
anyway,
akuje azime.
moto.
Si ndio?
hiyo ni kitu ya kawaida especially kwa ujana.
So unaenda kuzima.
Unajua ukiwa kijana unatakanga at least ufanye the undone.
Vitu nyingi
So that is something normal.
Unafaa kuwe na backup, unafaa kuwe na backup.
Kuna vitu nyingi tunafanyanga at this age.
Yeah.
Anyway, when you are still dating, you must have a backup.
Yeah.
Yeah, unless if it's a serious thing.
Unapigia tu mtu. Kuna ule mwenye anakuanga always available.
Hey, lakini siku moja zote si nzuri.
Hata umestuka.
Yeah.
Hey, hata ili useme leo, kesho, kesho kutwa hivyo.
Mm.
Enyewe.
One day.
Lakini one day.
Enyewe.
Hai.
Hiyo kitu itakuwa imekauka, itakuwa inatoa moto.
Bana.
Opportunity inaweza kama. You never know.
Hadi mwisho, mtu wa mwisho hawezi enjoy.
Next. By the way, wa mwisho ataenjoy. Wa kwanza ndo ataenjoy wa kwanza asubuhi.
Wa mwisho hawezi enjoy by the way.
Mwenye ataenjoy vizuri ni wa pili.
Wa pili.
Wa pili ni yeye huwa anaenjoy.
Obvious wa pili na
Juu ya kwanza kuna kuwa na karaka fulani.
Si anapata kitu.
Kuna karaka fulani Kenya.
Niko na swali mbili, sasa sijui niulize zote mbili ama moja. Mnataka aje?
Uliza moja moja.
Uliza moja moja.
Ah, ndio nauliza. So niulize zote mbili. Sawa. Never have I ever had a night stand.
One night stand.
Yeah.
We, Bobo anza.
Okay, one night stand mna understand aje? Unajua watu wanasema.
One night stand ile yenye unapatana tena na mjamaa kwa venue mahali chemistry inaingia tip ni hivyo.
Kakwiki.
Hapana.
Na si lazima ikuwe ati ni usiku. One night stand ni jina tu, lakini hata mkipatana mchana na ifanyike tu hiyo mchana bado ni one night stand because ni one thing.
Eh, eh, eh.
Sijawahi.
Sana sana hizi vitu zinahapeningi kwa bash. So watu wenye mnaenda bash, watu mchunge.
Kwa bash. Na tukiwa shule.
Mm.
Kwanza high school.
Mm.
Kwanza watu.
Yeah, high school.
Hey, mkienda funky.
Yeah.
Ai, yaani mlikuwa mkiwa school mlikuwa mnajua kulana.
Mkiwa fanyika.
Wewe. Yeah, okay.
Shko.
Ah, sikia umechanuka hiyo yote.
Hata nimestuka. Inaonekana shika amepitia mengi.
Guys, hapo kwa comment section kuna kazi.
Si kama ameona akali.
Ah, okay.
Lakini msini judge.
Hapo kwa comment mko na kazi guys.
Ni adole ilikuwa inanisumbua.
Lakini ni mambo ya kawaida, msistuke.
Yeah.
Yeah, mambo ya kawaida.
Mm.
Especially anyway, to a gentleman,
Ukiwa na mamako alikuwa anashaijua.
Na sioni.
Eh.
I guess to any gentleman, one night stand ni kitu ya kawaida.
Mm. Mm. Ni kitu ya kawaida.
Cause kwani ujana dume ni gani?
Hakuna gentleman hajaipitia maneno.
Sasa ni kitu kama one night stand, vitu kama hizo at least, yeah.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio inafanyanga kijana anaambiwa amemachua.
Ah, hapana, lakini
Okay, maturity actually, unaona maturity isn't all about mambo na hata mapenzi ama nini. Maturity ni vitu zingine zingine. But one night stand ni ile lazima utafanya hata kama hapa kama ni ujana, unaelewa?
tofauti. Juu kama opportunity imejipresent hapo hivyo, utafanya nini sasa?
Na ukam once, so
Eh, utafanya aje? Mm.
Oh.
utapeana tu.
Okay.
Mm.
Ndio.
Swali ya mwisho.
Understand? Mm.
Never have I ever sent a naughty photo to someone.
Mm.
Kama nudes.
Photo to someone.
Kama nini?
Nudes.
Yeah.
Eh. Aha.
Hiyo mi sijawahi na siwezi na sitawahi.
Hebu anzeni. Mm.
Yeah, hiyo I can't do that. Because internet never forget.
Na wewe.
Yeah.
By the way, mimi sijawahi.
Yeah.
Eh, naishiko.
Hey.
Ashika shawahi. Ashawahi. Ashawahi.
Shiko kwanza anafaa
Hey.
Unaona?
Hiyo ni
tupeleke
Hadi Shika anashangaa,
lazima.
shule.
Eh.
sijawahi, hatujawahi. What is not happening?
Anasuka sana. Kwani ulikuwa wapi?
Unaona?
Umepitia wapi?
Hey.
Mm.
Shiko anafaa tupeleke shule guys.
Ushai.
Wallahi.
Hey. Mtu anatumanga kama ana sura yake.
By the way, yaani unapiga picha huku chini peke yake, upigi sura.
Upigi sura.
Mm. Mm. Wewe.
Hiyo si.
Okay, mi kusema tu kweli, yani kusema kweli tu wenyewe nimeshawahi.
Hey, at least niko na mtu anani back up.
Mm. Huyu Deo alikuwa Mombasa akasema can I see, nikamuuliza what? Nikamtumia kudownload akasema that's not yours. Nikamuuliza how did you know? Unaona? Eh, but ni mambo tu yenye tulipitia tu eh. Si ati tunafanya hivyo sasa hivi.
Yeah, by the way.
Lakini kama dem kuna vitu hatutumangi, tunatuma juu sio chini.
Lakini mi siwezi. Sitawahi na siwezi na
Hapa tu.
Hadi
siwezi na siwezi na siwezi na siwezi.
Eh, unafanya mtu ajisikie ni kama amepotea sana bana.
Imepotea juu.
Mm.
hapana, hiyo tu lakini hata kama ushawahi, it is not offensive.
Mm.
Kwani vitu hufanyika sana, hata ma MPs wanaanikana.
Mm. Hii ni mambo ya kawaida.
Hii ni kitu ya kawaida.
Mm.
Hey.
Lakini unaweza pata mwenye unatumia na kuchomea bana.
Sasa ndio maana mtu
Unapata mambo
Yeah, hiyo ndio shida.
anatuma,
Mm.
imechemka.
ndio maana unatuma bila sura.
Wa!
Yeah, cause
Nishaiona story ka hiyo.
Kama ile ya Georgina Wabaha.
Kama ile ya Georgina Mabaha.
Mm.
Huyo alikuwa anatuma hadi sura.
Mi siwezi.
Na alitrend.
Hey.
Hata hiyo tu
Mm.
hadi Millicent Omanga.
siwezi.
Mm. Yeah, hadi Millicent
Hey.
Alitrend.
Omanga alitrend hapa hivi kwa social media.
Guys, that's our video. Msisahau kusubscribe, kulike, share. Mnaweza ni follow pale TikTok, Maryann Komu, Instagram, Maryann Komu, and we are out.
Ah!